Some disturbing news reaching my desk right now is that, oh, sorry, I don't have a desk. It's a dashboard. I understand that. When I say desk, understand it. Now, this news is very disturbing. Some mourners have stormed onto Raila Odinga's graveyard. That is soon after the dignitaries went. They stormed it, hundreds of them. And they said that they were performing some kind of dance. And that dance is traditional because it chases away bad luck and it brings in good luck, more and more good luck. Kept me wondering. Okay, we'll agree because they're talking about tradition. So let's follow up on that story and see where it goes.
Sio takataka hizi kwa flowers. Nzuri na kurudishwa hapo juu. Mpaka ya president, mpaka ya kila mtu. Mpaka hapo juu. Ah, sasa hivi toka. Gari tu pole pole. And then presidential. And then presidential burial. Imba imba. Presidential.
Jana after matanga ya Raila Odinga kuna kitu ilifanyika bana, ilinibamba vibaya sana. So as you all know, baba alizikwanga jana. So after amezikwa tu hivi immediately bana, kuna mafans wake walifanyanga kitu ingine hapo ngori sana manzi. Usikii walisemanga baba atazikwa privately, na ndio amini bana, baba alikuwa anapendwa. Imagine mafans wa Rao waliingia bana, walistorm huko ndani, wakaingia wakadance, wakicelebrate, wali make sure baba amezikwa akiona manzi. So mi kitu ilinibamba sana ni ati after hiyo celebration yote, ukidhani watabebana hivyo warudi home, walikesha hapo hivyo. And before that walichukuanga hiyo maua fulani bana, waliekanga baba around. Imagine wakaanzanga kutembea nayo streets manzi, walibeba kwa shingo wakaanza kucelebrate wakitembea nazo. We, nilikuwa naona hii kitu bana, nashtuka vibaya sana. Yaani baba hajapumzika hivi kidogo, flowers zake zishatolewa kwa grave, watu wanaingiaingia nazo bana maeria walai. Yaani ama jamaa walisemanga bana hawajatosheka kuomboleza baba, ilibidi wachukuange maua waende nayo makejani. So mi swali yangu inajiuliza ni ati wife yako ametulia tu hivi kiasi kiasi, then unaingia na maua. Niko sure anaweza shtuka sana, alafu ipate hujampelekea maua, anaweza shangaa, ish, kwani mpoa ameamua aje manzee? Lakini kitu ilinibamba vibaya sana bana. Enyewe baba alikuwa anapendwa, lakini ogopa Wakenya. Unajua sometimes mi hukaa nashangaa bana, kwani tuliumbwa aje? Wakenya shida yetu inakuanga nini? Ushaisikia wapi? Kwa nchi gani mtu amezikwa tu hivi bana hadi hajapumzika kidogo, maua ya graveside ishaenda, na waogopi hadi wafiche, wanatembea nazo hadharani tu hivyo mkiona. Lakini napendanga Wakenya vibaya sana. Yaani nyinyi hamjawahi angusha, hamjawahi disappoint hadi kidogo. Happy Mashujaa Day manzi, na wa celebrate kama mashujaa walai. Juu design nawapenda.
Taking the kind of action maybe they would have expected. They have left and leaving the family here a bit distraught and not knowing what to do. Maybe if we can just speak with a couple of the mourners who are still gathered here and just hear their views regarding how the ceremony was like today. Mzee, tafadhali anza na jina utueleze tu kwa maoni imekuwaje sherehe ya leo?
Sherehe nataka kuongea Kijaluo.
Ongea Kiswahili tafadhali.
Sherehe ya leo iko mzuri sana, tumesindikiza bingwa mzuri, hiyo spirit yake itabariki Kenya. Alikuwa mtu mzuri, anapenda kila mtu, hana chuki na mtu, hapana lipa kisasi. Odinga aende vizuri, Kenya itakuwa mzuri. Odinga alikuwa mtu mzuri kabisa, anasaidia watoto wa shule kila pahali.
Oginga Odinga alikuwa anasaidia. Hata mimi ni mnabii, niliona ndoto kama anafanya na Henkel Kenya Limited Nairobi, Odinga atakuwa jatelo. Alikuwa prime, tena amekuwa nini huko nini ya watu wote. Sasa ameenda mzuri, sisi tubaki mzuri, tumepokea.
Asante sana, asante sana.
Martin Oyari Asewe, Aluo, Aluo.
Asante sana mzee. Pole. Haya.
Yes, what I can say today, it is a historic for Kenya because we have lost a hero. So there are so many things which Mr. Odinga did for Kenya. He brought change, he brought revolution, which most of the Kenya we are enjoying. So we can say that the legacy which Mr. Odinga has left is not very easy for us to fulfill that one. So that one's what I can say. I can say that the God rest his eternal peace. Yeah.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
James Yamo.
Okay, asante. Wacha tuongee na mami. Mami, kwa sherehe ya leo pengine ungesemaje?
Kwa sherehe ya leo nimeona kama hakuna shida mbaya sana.
Shikia. Angalia. Niangalie huko.
Tumesindikiza kijana ya Jaramogi Oginga Odinga vizuri. Mungu aweke yeye pale vema, kwa maana Odinga mwenyewe tulikuwa naye Migori kwa mjamaa anaitwa Ogenya, kama tunaenda kumzika. Nimependa sana kukuja kufika kwa hii matanga, lakini nimeshukuru Mungu amenifikisha. Nimeona wamesindikiza hiyo kijana mzuri sana. Sasa mimi nimefurahia, nimemweka yeye mkono kwa Mungu afike salama. Hata sisi tuko ngia yake. Mimi naitwa Margaret Anyango Kakoro, nimetoka Busia.
Asante.
LC wangu naitwa Steven Magori.
Asante mami.
Asante sana.
Asante sana, nimeshukuru. Tusikize kwa kijana.
Sawa, kwa majina ni Daniel Otieno Muga, natoka huko Luanda Kotieno. Sherehe ya leo naona imekuwa mzuri kabisa, juu kulingana na vile security ilikuwa salama. In case of accident, ambulance ilikuwa hapo, ilikuwa inaweza tusaidia. Naona baba tumesindikiza salama, hakuna kitu imetokea mbaya. Kwa hivyo tunashukuru kwa serikali kukuwa organize na kutulinda salama. Asante.
Sasa mwingine. Wacha tusikize kutoka kwa huyu kijana.
Hapana.
Mwalimu kuna jambo. Mwalimu endelea.
Gen Zs have stormed Raila's grave. Unaona hiyo maua yote ilikuwa pale, maGen Z wamechukua hiyo maua, wamekanyaga kanyaga kaburi, wamerarua rarua hizo maua, wamekatakata. Sahii hiyo place hata haikai kaburi ya msee mbigi. Yaani wameharibu. Umeona venye inakaa? Alafu okay, ukiwauliza the reason why they are doing that, wanasema eti ni kuleta good, inaitwaje? Blessings. Ati wakikanyaga hivyo wanatoa mikosi. Hello in the ground. Kujeni mtuelezee kaa hii ni ukweli. Ati wakikanyaga kanyaga hivyo wanatoa mikosi, wanaleta baraka. Akisi wamekanyaga kanyaga, inakaa vibaya. Hey Gen Z, aki mlikuwa mnapenda ujamaa. I wish angefufuka venye hao maprophet walikuwa wanasema. Anyway, rest in peace baba. We loved you so much.
Jesus! Jesus! Jesus!